Mbele uonekani, nyuma uonekani, unatembea mtu hakuoni.
Thomas, naomba unipatie japo nafasi ya siku moja tu nikuonyeshe kile nilichokuwa nacho juu yako.
Unajua
Kwa nini anakuganda wewe? Thomas, huu sio muda wa kuendekeza hisia zako kwa wanawake.
Naniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua.
Kuna mtu anaumia akikuona wewe upo katika huzuni.
Mapenzi ni mchezo mchafu, unayempenda anawake wabavu,
Mambo ulikuwa hutaki nijue kuhusu wewe, si ndio? Haya, niambie sasa huyu ni nani?
Hivi mimi sistahili kupendwa?
utajikuta unaumiza moyo kupenda usipo
Niliondoka kimwili, lakini moyo wangu uliendelea kubaki kwako kipenzi.
Mungu hakuwahi kuumba mtu mbaya wala mtu mzuri.
Kwa nini hukuwahi kuniambia hata siku moja?
Matokeo yake amekasirika na kuamua kuondoka zake.
Okay, sawa. Kwa hiyo wewe una mpango gani kwa sasa?
Lazima mimi ndo nikamuombe msamaha kaka. Lazima nifanye hivyo.
Yaani wewe ndo kamuombe msamaha. Kaka, hata kwenye maandiko hakuna mtume ashawahi kukosewa na akaomba msamaha. Never. Haikuwahi kutokea. Ukiona imefika stage anakukosea na wewe unamuomba msamaha, hakuna mapenzi tena.
Sawa. Mimi lazima nimfate, nimuombe msamaha. Nirudishe mapenzi yangu kaka. Yule ndo moyo wangu. Yule ndo kila kitu kwangu.
Wewe umekosewa, haustahili kuomba msamaha. Kwa ushauri wangu basi, achana naye mwanamke akufai wewe.
Yaani nilitegemea mwanangu wewe ndo akunipa moyo, afu kumbe ndo mchawi wangu tu mwanangu. Yaani wewe Fred wewe ndo mchawi wangu mwanangu. Wewe ni snitch tu.
Yaani hapo mwanamke wa maisha yako yuko na mwanaume wa maisha yake. Unajisumbua nini? Okay, kama unataka kufanya hivyo, ushauri wangu hauna maana, utafanya. Ila kwa upande wangu nimenawa mikono kama mkubwa.
Wewe bwana nenda tu Fred, unanichanganya tu mwanangu, nenda tu. Wewe niache mwenyewe mwanangu.
Okay.
kama kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua. Mapenzi ni mchezo mchafu, unayempenda anawake wabavu, utajikuta unaumiza moyo kupenda usipo.
Kwenye maisha yangu mapenzi ni kama zimu lisilokujua. Yaani kiukweli nimekuwa mtu nisiyekuwa na bahati. Kila ambacho nimekuwa nikikitamani kwa muda mrefu imekuwa ni ngumu kukipata, na nimejitahidi kufanya kila kitu walau pengine angeweza kutambua, lakini imeshindikana.
Halafu nimeshakueleza kuhusu neno kukata tamaa. Inakuwaje unajikatia tamaa? Hutakiwi kukata tamaa, maana sifa ya mpambanaji ni ushindi, kulishindania jambo lake mwanzo hadi mwisho. Sielewi kwako inakuwaje.
Natamani iwe hivyo, ila ni ngumu sana. Kuna muda natamani sasa nimuonyeshe upendo yule ananipenda kwa dhati kuliko kung'ang'ania mapenzi sehemu usiyopendwa. Ndio.
Sijakuelewa.
Naona ni bora nimpende naye ambaye ameonyesha mapenzi ya dhati kwangu kuliko kumng'ang'ania mwanamke ambaye hana dalili zozote za kunipenda. Imekuwa ikiniumiza kila siku. Nadhani itakuwa maamuzi sahihi sana kwangu.
All the best. Maamuzi yako ni sahihi. Fanya kitu ambacho kitaupa furaha moyo wako.
Kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua.
Kiukweli moyo wangu unafarijika sana kuwa na wewe. Unajua Joseph, sijui nikulipe nini.
Unajua, nilikuwa nachukia sana watu ambao walikuwa wanachukulia mapenzi kama michezo mingine tu, lakini sasa hivi ndio umeelewa nini wanamaanisha.
Una maana gani?
Namaanisha mimi hapa kwa sasa hivi nimeamua kuuza mapenzi kwa sababu sioni thamani ya kuwa na mwanaume wa kumpenda mtu. Nimejua kwamba sasa hivi unaweza umpende mtu, muamini, umjali, lakini asijue thamani yako, akakuona kama ni kitu tu cha kawaida.
Jamani, yaani umetendwa tu mara moja unauvuja moyo wako hivyo kweli eh? Mbona ni kawaida. Unaweza uka break up mara moja na ukaanzisha mahusiano mengine na maisha yako yakaendelea.
Mfano mdogo tu kama John. John ni mwanaume ambaye nilimpa nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Niliamini kwamba yeye ndo atakuja kuwa mwanaume wa pekee sana kwangu, lakini ona yuko wapi sasa hivi? Kwa sioni kwamba kuna maana mapenzi.
Hapana bwana, wala wewe usifikie huko. Mbona wanaume wapo tu wenye kujiheshimu na kujielewa ambao wanaweza kukupa nafasi nzuri na ukaendelea. Mfano tukiangalia Thomas. Maki Thomas nikimwangalia hana shida. Ni kijana tu mzuri na anajiheshimu. Anaweza akakumudu vizuri na wewe ukafurahia maisha.
Na ndio maana nikasema kwa sasa hivi nimeamua kuuza mapenzi. Yaani namaanisha sihitaji kuwa na mahusiano na mwanaume yoyote. Sijui unaelewa hapo Sonia.
Kwa sababu mimi naamini wanaume ndo wao wao.
Utajikuta unaumiza moyo, kupenda usipopendwa, eti mapenzi hisia.
Kwa hiyo umeamua kufanya maamuzi gani rafiki yangu?
Yaani kiukweli nimejitahidi sana kadri ya uwezo wangu kuhakikisha nalipigania penzi langu nililonalo kwa Asnati, lakini imekuwa ni ngumu. Nimejitahidi japo kuonyesha hisia nilizonazo juu yake, ameshindwa kunielewa. Unajua wahenga walisema mpenda kupendaye. Nimeamua kurudisha mpira kwa kipa, namaanisha nimeamua kumpenda naye.
Oh, kumbe kuna mgeni. Karibu mgeni. Babe, nakuomba chumbani mara moja. Nimeshindwa kupaka mafuta mgongoni. Nakusubiri basi.
Unaweza kuniambia ni kipi umesahau kwangu?
Nimeufuata moyo wangu Asnati. Nafsi yangu inaniambia wewe ndo mwanamke sahihi sana kwangu. Na moyo wangu umeweza kutambua upendo wako sasa. Kwa nimekuja mama yangu, tupendane, tujaliane, turudi kama zamani.
Utanisamehe sana John. Maana kwa sasa mimi kukaa mbali na wewe, hiyo ndio furaha yangu. Labda tu nikwambie kitu. Sikupendi, sikuhitaji, halafu pia nakuchukia.
Serious? Serious? Asnati, mimi ndo yule John umpendaye. Niangalie. Eh? Mimi nimebadilika Asnati. Nahitaji nikurejeshe ile furaha yako ya mwanzo.
Mimi sihitaji kujua kama umebadilika au hujabadilika, hiyo utajua wewe. Ila tu unachopaswa kujua, kaa mbali na maisha yangu. Usijaribu kuniona sehemu yoyote ukajifanya kama unanijua. Mimi sio yule.
Asnati, usinifanyie hivyo tafadhali. Kama shida ni yule mwanamke, mimi nimeshaachana naye. Sasa hivi niko tayari kabisa kuishi na wewe bwana.